Nyinyi ndo hamkuuliza maswali jana. Haya, tuanze na Mheshimiwa Gwajima. Sasa kwa sababu Gwajima wako wawili humu ndani, Mheshimiwa Askofu Josephat Gwajima. Maswali yawe mafupi ili wote mpate nafasi. Mheshimiwa Mbunge, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kuniruhusu niulize swali la nyongeza. Ni lini serikali itapanua barabara inayotoka kiwanda cha Wazo Hill kuteremka kwa Ndevu inayosababisha ajali nyingi kwa sababu imekuwa nyembamba? Ni lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, ni kweli swali hili nadhani sio la kwanza kwa Mheshimiwa Askofu kuliuliza, na tulichokifanya Mheshimiwa Spika ni kuwaelekeza wenzetu wa mkoa wa Dar es Salaam TANROADS. Barabara hii ilijengwa muda mrefu na wakati huo kulikuwa kwa kweli idadi ya watu ni wachache, magari yameongezeka, ili waweze kuleta taarifa iweze kusanifiwa na kupanuliwa kwa maana ya kutoka kuwa nyembamba na kuwa pana ambayo sasa inaweza ikakidhi mahitaji ya sasa na kupunguza ajali ambazo ile barabara ni nyembamba sana. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Mwita Mwikwabe Waitara, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara ya kutoka Mugabire Nyamongo ni mbovu sana, mitambo imetoka site na hata service road haipitiki.
Swali, swali, swali.
Nini kauli ya serikali kupunguza adha ya watu wangu wa Tarime vijijini? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, barabara hii ina mkandarasi yuko site, na naomba nichukue nafasi kumwelekeza mkandarasi pamoja na meneja wa mkoa wa Mara kuhakikisha kwamba hatakiwi kutoka site, basi aweze kuhakikisha kwamba anatengeneza zile barabara za diversion ili barabara iendelee kupitika. Na Mheshimiwa Spika, tunachoongea sasa hivi tuko tunaandaa fedha kwa ajili ya kumlipa huyo mkandarasi kwa certificate ambazo amesha raise kuja kwetu. Asante Mheshimiwa Spika.